Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Barabara hii ambayo ina urefu wa kilomita 1.5 imeshapangiwa ratiba ya ujenzi unaotarajiwa kuanza mwezi wa Aprili 2025 na kukamilika mwezi wa Agosti 2025. Hivyo mzunguko wa barabara ya Kiungoni kupitia skuli ya msingi Kiungoni itapangwa na kuwa na sehemu ya ujenzi wa barabara zitakazojengwa katika mradi wa barabara za vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Profesa Omar Faki Amani kwa swala la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri yenye kutia matumaini ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize swala lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kiungoni kuelekea kwenye tuta la Tovuni mwaka jana pia iliahidiwa na ilianza ujenzi mwezi huo huo April Mei 2024. Ni mpango upi bora wa serikali ambao unahakikisha kwamba mwezi Aprili 2025 itaanza kweli kweli, si kama mwaka jana? Na B, barabara ya Mti Juu Maziwani kuelekea Shenge Juu imekuwa ikiahidiwa mara nyingi tokea miaka takriban 51 iliyopita, na wananchi waliwahi kuchangia kwenye barabara hii, lakini ahadi zote za serikali kwenye barabara hii kupitia kwenye daraja la Kwafumu zimefeli ahadi hizo. Je, ni ipi ahadi mpya ya serikali kwenye barabara hii ambayo wakati wa masika inaathiri na watoto wamewahi kufariki katika kidaraja hiki?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Masuala na Uchukuzi, naomba kujibu maswala ya Mheshimiwa Profesa ya nyongeza mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie swala lake B kwamba nitakwenda mimi na yeye kwenda kukagua eneo hilo, halafu sisi wizara inshallah tutakwambia vipi itaweza kujengwa na lini, lakini nakuahidi kwamba mimi binafsi siku nitayokuja Pemba nitakwambia tukakagua eneo hilo, halafu tutakushauri tufanye vipi kwa pamoja ili barabara hiyo iweze kuja kujengwa. Lakini barabara hii kama jibu letu mama tulivyosema kwamba mwezi wa April tutaanza kuijenga na itamaliza kama jibu letu tulivyokupa. Kwa maana hiyo sio na wasiwasi, barabara zitajengwa. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman, swala la pili la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa ruhusa ya kuuliza swali moja la nyongeza. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Kwa kuwa katika jimbo la Mtambwe zipo barabara tano ambazo ziliahidiwa kujengwa na serikali, barabara za ndani, na kwa mujibu wa ahadi ya serikali ni kwamba mwezi Januari na Februari barabara hizi zingeanza, ikiwemo barabara ya Uondwe Bagamoyo, Uondwe Nyali, Makongeni, Kinazini, Mkarafu Mmoja, Kiuyu na nyingine. Je, ni lini barabara hizi zitaanza? Kwa sababu muda ambao uliahidiwa na serikali tunaona umepita.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Masuala na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Dr. Mohamed la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie tunatambua kwamba njia nyingi zimeahidiwa za kujengwa, na sisi lengo letu kwamba njia zote inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zijengwe, lakini kutokana na njia na maeneo ni mengi, na hasa katika maeneo ya Pemba njia nyingi zina complication sana kwenye kutaka kujenga kutokana na milima, mabonde na ardhi yake ni laini. Lakini mhakikishie tutaandaa ratiba nzuri, halafu tutakupeni waheshimiwa wawakilishi angalau muone projection ya ujenzi wa njia zenu, lini zitajengwa, hii itajengwa lini, hii itajengwa lini na hii itamaliza lini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa
kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.